Ni nani angeamini kama wakili Msomi angefunga ndoa na mke wa pili? Ni nani angeamini kama ipo siku wakili Msomi angesababisha majeraha makubwa ndani ya moyo wa Bondita? Ni nani angeamini kama ipo siku mama yake na Bondita atasimama upande wa wakili Msomi na kumwacha Bondita akiwa na machungu, huzuni, lakini pia moyo uliovunjika wenye majeraha makubwa wa mtu anayempenda? Alikuwa anategemea kwamba yeye ndo atakuwa mfariji wake, yeye ndo atakuwa anatatua matatizo yake, na kusema kwamba hivi huyu ndio yule wakili Msomi ambaye pindi nilipotea alikuwa ananitafuta kwa hali na mali, pindi nilipokuwa sili alikuwa ananilisha, pindi nilipokuwa naumwa alikuwa ananitibia. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na waungwana wengi walioko ndani ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe na kutani on notification, unapata update zetu za kila siku muda sana wakati kama huu. Basi nikukaribishe uwe nami mwanzo hadi mwisho wa episode ya leo, uone mambo mengi ya moto ya kujifunza na ya kuelimisha yaliyojiri ndani ya Bondita. Basi tuanzie hapa. Leo Bondita akiwa amekaa baada ya kupokea taarifa kwamba wakili Msomi anaenda kumfunga ndoa na mke mwingine tofauti na Bondita. Basi leo alikuwa anatafakari maneno ambayo wakili Msomi alishawahi kumwambia kwamba, akimwambia kwamba yeyote ambaye atakimbilia kuwa mke wa pili, ujue huyu mwanaume atakuwa amekimbia na kushindwa majukumu yake ndani ya familia aliyoko nayo. Lakini huyo huyo ambaye alimwambia maneno hayo leo anaenda kufunga ndoa na mume na mke mwingine, na kusema kwamba mume huyu anachukuliwa kama sio mume bora kwenye familia. Hivyo Bondita anasema kwamba leo maneno haya yamemtokea wakili Msomi kwamba anamchukulia sasa kwamba sio mwanaume bora ambaye amekimbia majukumu ya familia ambayo alikuwa nao mwanzo. Huyu ni Bondita. Lakini kitendo cha wakili Msomi kufanya hivyo huenda ikawa ilikuwa sio kwa nia mbaya, kwani wakili Msomi lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Bondita anafikia malengo yake ya kusoma na kuwa wakili na kutatua matatizo ya zile ndoa za utotoni. Sasa je, huenda ikawa Bondita hajui nia ya wakili Msomi? Au hata kama anajua, lakini tayari alikuwa ameshafunga ndoa, lakini tayari wakili Msomi alikuwa anamchukulia Bondita kama mdogo wake, angali alishafunga ndoa, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kumwokoa na kumtoa kwenye matatizo mbalimbali. Basi siku baada ya siku kupita, Bondita alikutana na wakili Msomi. Ilibidi amhoje maswali mawili matatu na kumwambia, hebu niambie wakili Msomi, itakuwaje kama mimi akija kuniuliza maswali mama yale ambayo aliniambia mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako ni mume wako, umchukulie mtu wa kipekee tofauti na watu wengine. Leo hii umeumiza moyo wangu, mimi nikuchukulieje wakili Msomi? Lakini baada ya wakili Msomi kuulizwa maswali hayo, hakika alishindwa kuyajibu, kwani alijua kama nikimjibu Bondita maswali haya nitazidi kuumiza moyo wake, hivyo alimwacha na kutulia. Basi Bondita aliamua kufanya utafiti ili tu apate majibu ya maswali yake. Alienda kwa unyenyekevu mkubwa kwa Pirojan na kumwambia kwamba wewe kama mtu mzima, wewe kama baba mkubwa kwenye familia hii, na kuomba sana utume gari kijijini ukamchukua mama yangu Ili mama yangu aje ashuhudie haya ambayo wakili msomi anaenda kuyafanya. Nilitamani sana awepo karibu ili aone na ajibu maswali yale yote ambayo alishakuwahi kuniambia kwamba mume wako ni mtu wa muhimu, mpende, mtunze na umuheshimu sana kuliko mtu mwingine. Lakini leo wakili msomi ameshindwa kuyajua maneno hayo yote na kunithamini mimi, anaamua kwenda kuoa mke wa pili. Hivyo natamani sana kama mama yangu angelikuwepo ayasikie maneno ya wakili msomi ambayo atasema mbele ya kasri, ili na yeye ayashuhudie na ayasikie kwa masikio yake mwenyewe. Lakini baada ya BONDITA kusema maneno hayo, hakika ba mkubwa alikosa jibu la kumwambia, kwani aliona ni jinsi gani BONDITA amekuja na kueleza kwa hisia, ni jinsi gani ameumia, ni jinsi gani ana mauchungu. Hivyo alishindwa kumpa jibu lolote na alikaa kimya. Lakini pia ba mkubwa alionekana na uso wa huzuni sana, huku akionyesha kwamba hata yeye hakufurahishwa na yale ambayo wakili msomi anayafanya. Lakini alimuonea sana huruma BONDITA, kwani aliamini kwamba BONDITA ndo mtu anamfaa wakili msomi, BONDITA ndo mtu ambaye anampenda wakili msomi. Lakini sasa na yeye afanyeje angali tayari wakili msomi ameshafanya maamuzi yake. Lakini punde si punde baada ya watu wengi kukusanyika kwenye sherehe, huku BONDITA akitamani sana angali mama yake angekuwepo, ghafla mbele ya kasri BONDITA alisikia sauti ya mama yake ambayo ilimshtua sana, ikisema kwamba haina haja ya kwenda kijijini na kumtuma Bihari kwenda kulichukua. Hapana, leo niko mwenyewe hapa na tayari niko mbele yako BONDITA, na niko tayari kuyasikia yale yote ambayo Andrew atayasema. Lakini BONDITA alijawa na sura kidogo iliyochangamka na kufurahi sana baada ya kumwona mama yake, huku BONDITA akimwambia mama yake angalie ni jinsi gani yule mfariji wake, yule mlinzi wake ambaye ni Andrew amemkosea na kumuumiza kwa kiasi kikubwa, hata kuamua kumleta mke wa pili ndani ya familia ya Rao Chandari. Basi hali hiyo ilimfanya BONDITA kumuuliza mama yake kwamba mama, uliniambia mume wangu ndo mtu pekee hatoniacha kamwe, ndo mtu pekee ambaye ni mlinzi wa maisha yangu. Lakini mama, mtu huyo huyo leo anasababisha mimi nalia, leo ameniumiza moyo wangu, leo amenipa majeraha makubwa ambayo hata siyawezi kuyavumilia. Lakini mama yake na BONDITA alinyanyua kinywa na kumwambia BONDITA, najua kila kitu kinachoendelea kwenye hili kasri, ndo maana nimeamua kufunga safari kutoka kijijini mpaka kuja hapa. Lakini mama yake na BONDITA anaamua kumfariji na kumwambia kwamba usijali, sasa niko hapa, nitashughulikia kila jambo na litaenda sawa. Lakini BONDITA alimwambia mama yake, mwambie Andrew amefanya kosa kubwa sana ambalo hilo sijui kama nitamsamehe, la kitendo cha kumleta mwanamke wa pili ndani ya familia ya Rao Chandari. Lakini jambo ambalo ni la kushangaza, hakika mama nilimwona akifoka na kumwambia BONDITA kwamba huoni kwamba hakufanya kosa lolote. Sasa ina maana mama yuko upande wa wakili msomi. Lakini pale pale mama alikumbuka siku moja wakili msomi alipomfuata kijijini usiku wa manane na kumwelezea hayo yote ambayo BONDITA ameshindwa kuyazingatia masomo ya shule, ameshindwa kuzingatia kile ambacho anakifanya, ameshindwa kuzingatia na kutimiza malengo. Hivyo huenda ikawa mama alishapewa maelekezo na anajua ni nini kinaendelea na ni kwa nini huenda wakili msomi amefanya hivyo. Na kumbe wakili msomi alishamwambia mama atamuoa Manorama kuhakikisha kwamba hayo yote yatamjenga BONDITA kuzingatia masomo na kuacha kuwaza sana mahusiano yake na wakili msomi, ili BONDITA afikishe malengo yake ya kusoma na kufika mbali, kuja kuiokoa jamii na ndoa za utotoni. Basi baada ya wakili msomi kumwambia mama maneno hayo yote, basi mama alikubaliana na wakili msomi na kumpa go ahead ya kwenda kufanya kile ambacho anaona ni sahihi na mbeleni kitamsaidia BONDITA. Lakini BONDITA hayo yote hayajui, ndio maana anaona kama Andrews amefanya kosa kubwa sana ambalo halitakuja kusamehewa kwenye moyo wake. Lakini jambo ambalo liliona limekuwa wakati mgumu sana kwa BONDITA ni pale alipomwona mama yuko upande wa wakili msomi akiwa anamtetea na kukiri kwamba wakili msomi hana kosa lolote. Jambo hilo lilimshtua sana BONDITA na kuamini kwamba mama yake amemsaliti. Basi BONDITA aliongea kwa nguvu tena kwa ukali, huku akiwa na sura imebadilika ya kusema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anamjali, hakuna mtu yoyote ambaye anaona umuhimu wake. Hata mama yake ambaye alikuwa anamtegemea kwamba ndio msaada wake, leo hii amemsaliti na yuko upande wa Andrews. Basi baada ya BONDITA kusema hayo, mama pia alionekana kumkemea kwa hasira, lakini kwa nguvu sana, na kumwambia kama unashindwa kunielewa na kunisikiliza haya ninayokuelekeza, basi usitambue kama mimi ni mama yako kuanzia leo. Hakika BONDITA anakuwa wakati mgumu sana, huku akiwa na machungu, lakini pia watu ambao huenda ikawa alikuwa anawategemea kwa kiasi kikubwa, sasa hivi anaona kama wanamsaliti. Sasa je, wakili msomi atafanya nini kurudisha moyo wa BONDITA? Je, alichokifanya wakili msomi kumwoa mke wa pili ili BONDITA azingatie masomo, hiyo ni mbinu sahihi ambayo inaweza ikamjenga BONDITA? Nikuachie nafasi ukomenti, uniambie unaielewaje tamthilia hii, mambo anayopitia BONDITA yanakufundisha nini? Kazi kwako. Mimi kwa leo sina la ziada, nikwambie.